Asemaje? Tubuni basi mrejee. Ili dhambi zenu. Hiyo ni sawa sawa nasema muamini Bwana Yesu ili dhambi yako iondolewe au ifutwe, ili dhambi zenu zifutwe. Kwa mnajua dhambi zinafutwaje? Ni kwa kufanya nini? Kuamini au kumgeukia Yesu. Ndio maana ya toba pale. Tubuni basi mrejee. Mrejee kwa nani? Kwa huyo Yesu. Ili dhambi zenu zifutwe. Alafu asemaje? Zipate kuja nyakati za nini? Za kuburudishwa kwa kwake Bwana. Apate kumtuma nani? Kristo Yesu aliyewekewa tangu zamani. Ametumia neno aliyewekewa tangu zamani. Hiyo zamani wapi? Maandiko yanazungumza pale. Twende, Twende maneno, twende kidogo hapo. Zilizonenwa na Mungu kwa kinywa cha manabii wake watakatifu. Hayo ni maandiko tayari. Nyakati za kufanywa vitu upya, nyakati za kuburudishwa, ondoleo la dhambi au kufutiwa maovu zimeshatajwa tangu mwanzo wa ulimwengu. Mambo yanayomhusu Kristo ambayo ameyataja hapo juu kuanzia 19 kwamba Musa kweli alifanyeje? 22 hiyo, Bwana Mungu wenu atainulieni nabii katika ndugu zenu kama mimi. Akasemaje? Sikieni yeye. Anasema Musa alipokuwa anasema Bwana Mungu atainulia nabii kati yenu, msikieni yeye. Musa tayari alikuwa anamrifaa Kristo hapa kulingana na nani? Petro.